Remember me, dear Lord, I pray.
Remember me, Almighty God. Remember me, O Lord. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray.
Jesus, you are worthy, Father. Wakumbuke watu yako kwa mateso yao. Nikumbuke we Bwana, nikumbuke we Yesu, nikumbuke we Bwana, nikumbuke Bwana, naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana.
Kumbuka wagonjwa yote kwa nyumba hii, wenye wako kwa mateso, Yesu wakumbuke.
Naomba Nikumbuke Yesu, nikumbuke
Remember them, my God. You are a God who can heal. You are a Lord who can deliver. Lord, don't shame us, God. Don't punish us, Lord. Come down, Jesus. We need you, Father, Lord. Let your name be exalted. Let your name be magnified. For your name is above all names. In Jesus' mighty name, Lord, I pray and believe. Asante Bwana.
Yesu wa Nazareti,
Oh.
nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba.
Tambula, tambula, tata, tambula tukulabe. Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Bwana, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tambula, tambula, Mukama, tambula, tambula, tata, tambula, tambula, Mukama, tambula tukulabe.
Tembea,
Tembea, Yesu,
tembea, tembea Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Yesu. Tembea, tambula, tata, tambula, tulabe, tambula, tambula, tata, tambula tukulabe.
Tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Yesu,
Tambula, tambula, Mukama, tambula, tukulambe, tambula, tambula, tata, tambula, tukulabe.
Tambula,
Tambula, Mukama, tambula, tukulabe.
Tambula, Yesu, tambula
Tambula, tukulabe. Tambula, tambula, tata, tambula, tambula, Mukama, tambula, tambula, Yesu, tambula, tukulabe.
Tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Yesu, tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Kila mtu mwambie Mungu dakika
Mnaweza mkaketi.
Can be seated now.
Mnaweza mkaketi.
These mics are disturbing. Amen. Amen.
Vipaza sauti vinasumbua.
Today I've said I will preach the topic, don't share your secret with the people.
Leo hii nimesema nitafundisha kuhusu usishiriki siri yako na watu kwa kawaida.
There was a man who was called Samson.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Samsoni.
He was called like Apostle Elisha.
Alikuwa anaitwa kama mitume Elisha.
He started sharing his secret with the other usual people.
Akaanza kushiriki siri yake na watu wa kawaida.
And he met a lady who was a champion in immorality.
Akakutana na mwanamke mmoja wa uzinzi.
A champion.
Mkuu au mkubwa, champion.
When they started getting their plans,
Akaanza kupanga mipango na yule mwanamke.
What happened?
Kilichofanyika,
All the time Samson has been going like this.
Kila wakati Samsoni alikuwa anakwepa mtego.
He could not tell his secret personally.
Hangeweza kulisema siri yake mwenyewe.
He has been dodging Delilah.
Alikuwa akimtoroka Delila.
But Delilah decided to continue pressing the button.
Lakini Delila aliendelea kutia mkazo.
The first time Delilah told Samson,
Wakati wa kwanza Delila kumwambia Samsoni,
if you know I am your kasupu, why are you cheating me like this?
kama unajua mimi ni mpendwa wako, kwa nini unanidanganya?
Please tell me the truth.
Napenda uniambie ukweli.
Then the second time the same thing happened.
Wakati wa pili ikawa vile vile.
The same thing again happened.
Kile kile kikafanyika tena.
Then one day,
Wakati moja sasa, siku moja,
Delilah now decided to prepare a very delicious meal
Delila akaamua kuandaa chakula kitamu
that Samson could not even fail now to tell the truth.
ile ambayo Samsoni hatakwepa kusema ukweli.
She prepared a very delicious meal.
Akatengeneza chakula kitamu kizuri.
She told Samson,
Akamwambia Samsoni,
today is today.
leo ni leo.
If you are not going to tell me this,
Kama hautaniambia haya, ninakukwepa saizi.
I'm divorcing you. Amen.
Amen.
Then Samson, because of knowing how Delilah was,
Jinsi Samsoni alivyojua Delila,
then Samson had to disclose all his secret
Samsoni ikambidi aseme siri kwa yule mwanamke ambaye hajaokoka.
to a pagan woman. Delilah, by the way, she was not an Hebrew.
Hakuwa mtu ameokoka.
She was not a Jew.
Hakuwa hata mjui.
She was a Philistine, the greatest enemy of the Israeli people.
Alikuwa Mfilistini, adui mkubwa wa Israeli.
Then Samson was brought down.
Samsoni akaletwa chini.
When they were seated like this, like women from across the border, like women from across the border,
Wakati walikuwa wameketi hivi, kama wanawake wa kule kwetu,
when they are serving you,
watakapokutayarishia chakula watakupigia magoti.
They are kneeling down.
Wanapiga magoti.
Then Delilah did all that formula.
Delila akafanya kwa juhudi zake.
Samson now opened his heart.
Samsoni akamshikilia mkono.
Samson opened his heart.
Samsoni akafungua moyo wake.
Then he told Delilah,
Akamwambia Delila,
this is the truth.
Huu ndio ukweli.
Since I was born,
Tanzia kuzaliwa kwangu,
no razor has ever passed my head.
Hakuna wembe au kikato chochote imepita kwenye nywele zangu.
My strength is here.
Nguvu zangu zipo kwenye nywele.
As you are going to shave me,
Wakati unaenda kuninyoa,
then I will be like other ordinary people.
nitakuwa kama mtu wa kawaida.
Pigeni Bwana makofi.
Mpe Yesu sadaka ya makofi.
Now the secret now become the weapon to Delilah.
Hiyo siri ikawa ndio nguzo kwa Delila.
Then Delilah went back to her people.
Akawapelekea Wafilisti ile siri.
I think now he has told me the final secret.
Akawaambia Wafilisti ya kwamba nimeambiwa siri lake nguvu yake.
He has given me the final secret.
Amenipa siri yake mahali nguvu zake zipo.
Today I think I've won the battle.
Leo hii ninajua nimeshinda vita.
Makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Then Delilah now came,
Sasa Delila akaja,
shaved the man.
Akamchukua yule mume,
He shaved the head completely.
Akamnyoa Samsoni.
Then he gave him some Johnnie Walker.
Akampatia vileo fulani.
John Walker, this drink wine,
Akampatia pombe aina ya John Walker,
whiskey called John Walker.
Whisky, wine.
Now Samson was drinking.
Samsoni alikuwa anafikiria
The result, after drinking, you must sleep.
baada ya kufanya kitu fulani lazima ulale.
Ukikunywa pombe lazima ulale.
Ukikunywa pombe lazima ulazwe.
The man now went down.
Akaanguka chini akalala.
Then Delilah went to her people.
Delila akaenda kwa watu wake akasema, njooni.
Come now. When Samson now decided to raise up like this,
Wakati Samsoni alitaka kunyanyuka juu, jinsi alijua anazo zile nguvu kwa kwake kwa kawaida, akapata hana zile nguvu ambazo Mungu alikuwa ako ndani yake, akawa hana nguvu.
as it used to be, he found that he was powerless. Found that he was powerless. Now Samson was taken
Sasa Samsoni akachukuliwa,
and his eyes were chopped off.
zile macho zake zikatolewa,
Na nywele yake ikanyolewa tena na chupa.
zile nywele zikanyolewa mara ya pili na chupa,
And that was the end of Samson.
na hiyo ndio ilikuwa mwisho wa Samsoni.
My dear brother and my sister who's here today,
Ndugu zangu wapendwa na dada zangu mliopo hapa, ninataka kuzungumza ya kweli leo.
I want to speak the truth today. If you are born again, don't share a secret with the people who are not born again.
Kama umezaliwa mara ya pili, usishiriki siri yako.
If you are married, don't share with the people, with the ladies who are the concubines.
Wale ambao
Mangangule.
mang'ang'ule malaya, don't, usijaribu kuonyesha siri yako na wao.
You are a new creature in Christ Jesus.
Wewe ni mtu mpya katika Yesu Kristo.
Why do you go to these pagan ladies?
Kwa nini unaenda kwa wale wamchao Mungu?
Go to Mama Kanisa and tell her that I have a problem in my house.
Nenda katika mama kanisa ukamwambia nina shida kwenye nyumba yangu, na atakujenga vizuri.
And she will build you constructively. But if you go to this pagan lady,
Lakini ukienda kwa wale wanawake hawajaokoka, atakueleza
she will tell you, I know Square is in Kakamega.
ninajua fulani aliye Kakamega, ninajua dawa kienyeji kule Kakamega.
I know the Muganga in Mount Elgon. That one will ruin your reputation.
Huyu ataharibu mambo yako,
And you will disconnect yourself from the relationship with Jesus.
atakukata wewe uhusiano na Mungu,
And you will become very useless.
utakuwa hauna utamaniki.
Whenever you pray, the devil will say, where were you yesterday?
Hata uombe vipi, bado shetani atasema ulikuwa jana leo,
Were you not at Mangongole Pulani?
si ulikuwa mahali na mang'ang'ule fulani, si ulikuwa kwenye Delila?
Were you not at Delilah's home? Men of God, be careful.
Watu wa Mungu kuweni hatari, jihadharini wana wa Mungu.
Born again ladies, be careful. That Delilah is still here in Athi River.
Delila yuko hapa Athi River.
There are so many Delilahs in Athi River.
Kuna Delila wengi Athi River.
Their mission is to finish the church.
Kazi yao ni kuvunja kanisa, kazi yao ni kumaliza mtumishi wa Mungu,
Their mission is to finish the servants of God. Their mission is to finish even the ladies of God.
kazi yake ni kumaliza wana wa Mungu wanawake.
Then after that, Delilah
Baada ya hiyo Delila
was given a lot of big dollars.
akapewa pesa taslimu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu atukuzwe.
You cannot serve the devil and you pay to be paid. You will not pay to be paid.
Hauwezi mtumikia shetani ukakosa kulipwa, lazima utalipwa kwa kazi umefanya.
You must be paid. If you serve Christ, then you will definitely be paid.
Hata ukimtumikia Bwana Yesu Kristo lazima utalipwa dhabiti.
But if you want to serve, God has good two choices.
Mungu ana mambo mawili,
He has given you free will.
amekupa kuwa wazi,
You can choose the devil.
uchague shetani ama mchague Yesu Mwokozi.
You can choose Jesus Christ. Nobody can force you to serve Christ.
Hakuna mtu atakulazimisha kumtumikia Yesu, ni wewe mwenyewe kujitolea kwa maamuzi yako.
It is your own conscience.
Mpe Yesu makofi.
Delilah
Delila huyu alikuwa na mwanamke
was a woman with a lot of techniques.
na alikuwa na njia mingi.
A woman
Mwanamke
was a great killer of servants of God.
yule mkuu wa uaji wa wana wa Mungu, mwanamke
A woman who never wanted to see where Christ is saying, glorify Jesus Christ.
mwenye hakutaka utukufu wa Yesu uonekane popote.
Praise Jesus.
Bwana Yesu atukuzwe.
Those who want to read me that book now, you want to go to Judges 16.
Wale ambao watanisomea hiyo, wanisomee Maamuzi 16
Judges 16 from verse 10.
kutoka mstari mdogo wa 10.
I want somebody who's very sharp in reading Kiswahili.
Nataka mtu ambaye ni shupavu katika Kiswahili.
Because this is a very powerful topic.
Hii ni ujumbe mzito.
Wherever you go in this city of Athi River,
Popote utakapoingia katika hii Athi River,
you must be aware the Delilahs are there.
lazima ukajua ya kwamba Delila yuko.
And then wherever you go in this world,
Popote uendako kwenye hii dunia, kuna wanaume kina Samsoni,
there are men who are called Samson. They are always luring you
wakati wanakushukisha Wakuweke kwenye dhambi na utafanya vitu tofauti na Mungu.
to Commit sins and to do bad things against God. Who has gotten that message?
Ni nani amepata hilo andiko?
Neno la Mungu linasema
Yes. Can you rush and keep that keep us out, please?
Waamuzi 16 kuanzia penyewe.
Kumi, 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 verse 10. We shall start there.
Delila akamwambia Samsoni,
Delilah then told Samson, look,
tazama, umenidhihaki
you have cheated me and told me lies.
na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie,
But today I'm requesting you kindly.
waweza kufungwa kwa kitu gani?
What can I use in tying you?
Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo,
That if you go and buy Manila rope, then you bind me, then I'll be powerless.
hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
I'll be powerless like other ordinary people.
Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo.
Then Delilah went and he bought these Manila ropes.
Akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni.
Then he told that the Philistines are coming.
Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani,
Those ones who are targeting him now, they were just there waiting for him.
naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi.
Then when he woke up, all these ropes just were flying like these threads.
Delila akamwambia Samsoni,
Then Delilah told Samson,
hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo.
even today you are still cheating me.
Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani?
Now tell me, what can I use in binding you?
Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika matende ya nguo.
That if you will repeat it, then I give it.
Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo.
Then,
Basi akazifunga kwa msumari, akamwambia Samsoni.
what? Just wait a bit.
Amen.
There are some ladies, sometimes they can even do some of this, going to the saloon, they make 7 heels on the head.
Kuna baadhi ya wanawake wa kwenda kwenye saluni wanatengeneza nywele aina mchoro.
That is identification of a Delilah.
Hiyo ni kuonyesha ishara za Delila.
7, 1 here, 2, like this.
Mchoro wa nywele.
Be careful with that number in your head.
Kweni makini na hizo nambari.
Go ahead.
Wafilisti wanakujia.
Then the Philistines are coming.
Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande.
Then she decided now to wake up and destroy all where he was cooked.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Then the woman said, you can see where women normally bring men down. Then she told Samson,
Akamwambia Samsoni,
all this love I've given you,
haya mapenzi yote nimekupa,
I've cooked you the most delicious state house meals.
nikakupikia chakula moja kizuri kitamu.
And today up to now you are still cheating me.
Hakika hadi siku ya leo bado unanidanganya.
What do you want me to do?
Unataka nifanyeje mimi?
Can I commit suicide?
Nataka nijiue?
Go ahead.
Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
3 times you have been cheating me, 3 times, and you have not told me the hidden point of your strength.
Umekuwa ukinidanganya mara tatu na hujawahi niambia ukweli.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Because of that being cheated so several times, even his heart became so weak.
Kwa sababu ya kudanganywa mara nyingi moyo wake ukachoka.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe,
Then he opened his server, his secret server, his secret server. Then he told Samson, Samson told Delilah, you know, I am not ready to lose you. I'm not ready to lose you.
Akafungua moyo wake wote na akamwambia Delila, singependa kukuacha wala kukupoteza.
Now this is the thing.
Hii ndiyo kitu.
Keep it a secret.
Weka iwe siri.
My strength is in my hair.
Nguvu zangu zipo kwenye nywele zangu.
When someone who ask your friend who seated to you, where is your strength?
Muulize jirani yako nguvu zako ziko wapi.
Do that place. Where is your strength?
Muulize rafiki yako uliyeketi mpendwa, nguvu zako ziko wapi?
Go ahead, Madam Leah. Amekwambia nini? They keep in prayer. Okay, go ahead.
Wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wembe hajawahi kupita kwa kichwa changu kamwe. Na leo ukifanya hivyo, hiyo ndio siri yangu ya mwisho.
Maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
I was God's elect, and since I was born in my mother's womb, no razor has ever passed my head.
Tanzia nizaliwe kwa tumbo ya mama yangu hakuna wembe au kitu chochote kimewahi pita kwenye kichwa changu cha nywele.
Go ahead.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Once I've stopped praying, once I've stopped reading the Bible, once I've stopped going to fellowship, my strength for being a servant of God will go off.
Wakati unakosa kuomba, kusoma Biblia, nguvu za Mungu zitakutoka.
Amen. Go ahead.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, "Njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake."
Then Delilah, after seeing that now surely this has been the last secret of this man,
Delila akaona hii ndio siri yake ya mwisho na maneno yake ya mwisho akayaamini ni ya kweli.
then she rushed to collect up fellow people.
Akakimbia kwenda kuwachukua wenzake.
Then when these people came, Samson thought that he was still very strong,
Wakati walikuja, Samsoni akidhania bado ana zile nguvu,
without knowing that God had already left him.
bila kujua ya kwamba Mungu amemwacha.
My sister, my brother is here.
Ndugu yangu, dada yangu uliye hapa,
Don't joke. Don't allow the Spirit of God depart from you.
usikubali nguvu za Mungu zikutoke.
Don't allow the power of God to be depart from you.
Usikubali nguvu za Mungu zikutoke.
If that spirit will go out of you, if that spirit will go out of you, you will become powerless.
Nguvu hizo zikikutoka, utakuwa hauna nguvu.
The devil will always dominate you.
Shetani atakutawala.
The devil will always rule you.
Shetani atakutawala.
The devil will make you better living a careless life.
Atakufanya usijulikane wala thamani.
Wherever you go, wherever you go,
Popote ukwendako utatembea na ibilisi.
people will be seeing like Mangangule.
Watakuona wewe kama mang'ang'we.
People will be calling you Lingangule.
Watu watakuona kama malaya.
All people will be running away.
Kila mtu atakukimbia.
Who has brought this woman here?
Nani anataka huyu mwanamke?
This is a very dangerous figure.
Ni mwanamke mbaya zaidi.
Clap for King Jesus now.
Pigia Yesu makofi.
Clap for King Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi.
I'm seeing some people are not clapping for King Jesus.
Kuna watu wampigii Bwana Yesu makofi.
Then let us go to verse 28.
Twende katika mstari wa 28.
Let us see, God will not forget his elect.
Tuangalie jinsi Mungu hawezi kukuacha.
God will not forget you.
Mungu hatakuacha.
Even if you are sinful like what?
Hata kama umetenda dhambi kiasi gani.
Lakini if you just tell Jesus something there, can you bring it like Madam Leah?
Lakini ukimwambia Bwana Yesu kitu,
What does it say?
Samsoni akamwita Bwana akasema,
Then Samson cried to God. Oh my God.
E Mungu, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba,
Oh Lord my God, remember me.
ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu.
I only pray that you remember me just today, for today and today.
E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
So that I may repent for my eyes that the Philistines have taken away.
Amen.
Clap for King Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Clap for King Jesus.
Yesu makofi.
Today, I don't know among men who's going to be saved today by Delilah.
leo hii sijui ni nani atanyolewa leo.
I don't know how many Delilah here who's here, who we are planning to do what today.
Sijui Delila huyu yuko hapa kufanya kitu gani.
If you go somewhere today from this church
Ukitoka leo katika kanisa ukaenda kuharibu maisha yako, vitu zako hazitakwenda sawa.
and riot with your life, there things will be basa basa. Then you will be shaped. You will be shaped.
Utanyolewa jinsi Samsoni alinyolewa.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu atukuzwe.
Today, then this man called Delilah, this woman called Delilah, was given a lot of money.
Leo hii huyu mwanamke Delila alipewa pesa taslimu.
But God is not a failure.
Yesu, Mungu si wa kushindwa.
God does not matter whatever kind of sin you have sinned.
Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani,
So long as you open your heart and you go to Him and tell Jesus, I sinned.
bora tu wewe ufungue moyo wako na unaenda kwa Mungu na useme, Yesu, nimefanya dhambi, nisamehe, nisamehe.
Forgive me. Forgive me. God is ready to forgive you.
Mungu yu tayari kukusamea.
Praise King Jesus. Why are you clapping hands as if you are in the mortuary?
The secret you have is the secret of knowing Jesus.
Siri unayo ni siri ya kumtambua na kumjua Bwana Yesu.
Where the strength of Christians is, is in the word of God.
Siri yako iko katika neno la Mungu.
The secret of beating the devil is through prayer.
Siri ya kumpiga shetani na kumpinga iko katika maombi.
And always meditating upon the word of God.
Jinsi tumefundisha neno la Mungu,
Prayer is an effective way to handle difficulty.
omba katika ukuu ambao itakusaidia kudhibiti shida ya ibilisi.
If you have problems,
Ukiwa na tatizo,
don't go to Mama Pima.
usiende kwa Mama Pima, aende kwenye baha.
Don't go to Mama Daddy.
Usiende kwa madadi huko kwetu Mama Pima.
Just come to Christ.
Njoo tu kwa Yesu.
What kind of difficulties do you have?
Haijalishi una uzito gani ya maisha, haijalishi ni ugumu gani unapitia,
What kind of difficulties do you have? This is an altar that's been dedicated.
haya madhabahu iliyofanyiwa, unakuja tu hapa
Just come here and see what God will do for you.
ukaona yale Mungu atatenda polepole.
Prayer is a weapon that can shut the mouth of lions.
Maombi ni ile kazi ya kuvunja na kunyamazisha kinywa cha simba.
Then after that prayer,
Baada hayo maombi,
now the hair of Samson started growing.
baada ya Samsoni kumwomba Mungu tena amrudishie nguvu, nywele zikaanza kumea.
And that was his strength now.
Na sasa nguvu zikawa,
Then the man was caught.
akashikwa.
You, can you please come here? I want to demonstrate something. You young man, can you come here?
Kijana mdogo njoo.
Stand here.
Simama hapo.
Okay. Then Samson, here is Samson. Somebody want Apostle, can you use you please? Now stand here on the other side.
Simama kwenye upande mwingine.
Then here is Samson.
Huyo hapa Samsoni.
After the battle that Delilah won, the battle of I'm finishing Samson.
Baada ya vita vyote ya Delila ya kumwekea Samsoni,
Then the kings of the Philistines said,
wafalme wa Filipi wakasema,
we want that man to be brought in this big theater.
tunataka aletwe katika ukuta huu mkubwa, ukumbi.
Ukumbi. Then when this Samson was brought here,
Wakati Samsoni aliletwa kwenye ukumbi, wafalme wakaja
the kings came and sat with their big tummies.
wakakaa na matumbo yao pale.
So this man Samson was holding hands. He said,
Sasa huyu Samsoni akawa,
give me something where I can put my hands.
nipeni sehemu inaweza ishika.
Weka moja hapo kwa kipenga yake. Praise King Jesus.
Bwana Yesu atukuzwe.
Then up, this man was undergoing agony and a lot of terrible pain.
Samsoni alikuwa katika uchungu fulani.
Then I want you to say, oh God, remember me because of my two
O God, remember me because of my two eyes and my hair.
and my hair.
E Mungu nisaidie kwa sababu ya nywele yangu na macho zangu.
Then you pull down all the people. Pull hiyo kitu sasa, lakini usiangushe hii. Sasa jifanye tu yote you pull the whole house down.
Samsoni akapata nguvu
Sasa wewe enda chini, enda chini kabisa.
na ukuta za zile jengo zikaanguka.
Then the whole wall, the whole roof came down.
Zile nguzo za ukuta zikavunjika.
You can be seated. Thank you for cooperating. Then after Samson prayed like that,
Baada ya Samsoni kuomba namna vile,
like this roof,
kama namna hii paa,
he pulled it down.
akaivuta chini.
And all the kings who were in that hall
Wale wafalme walioko kule lile jengo wote wakaangukiwa na ukuta na wakafa.
were killed.
Mpe Yesu makofi.
When I do this, then Samson died with 3,000 people.
Samsoni akafa na watu 3,000.
And even Delilah the killer,
Hata yule Delila muuaji.
she was brought in that.